Kwa mara kwanza mimi namuona Ibraah analia mbele yangu. Kwa mara kwanza mimi namuona Ibraah analia mbele yangu. Ibraah anaishi maisha magumu sana. Hakutakiwa kuishi hivyo. Ibraah anapitia magumu sana. Ibraah mpaka kuongea akawa anashindwa. Analia. Ogopa unapomuona hata kama ni mdogo. Kumuona msanii mwenzio anatoa chozi ni mbaya sana. Mdogo mpaka leo kiwanja hana tofali hata 100. Pakulala naye sijui sababu mara mwisho alikuwa analala studio.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Kuna hili hapa ambalo lilizungumzwa na Miriam Odemba kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana wivu na wasanii wake, kwa sababu kipindi kile ambacho Miriam Odemba ana date na Ibraah, Ibraah alikuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anatafutwa sana, stori zake zilikuwa popular. Nasikia Harmonize alimpiga beat kwamba dogo achana na hii mambo kwa ajili tu ya trend yeye na Kajala wake. Katika kipindi kile ambacho unaishi na Harmonize, ni kweli Harmonize alikuwa na wivu na wasanii wake kwamba hataki wa trend, ni yeye mwenyewe tu azungumziwe?
Kuhusu Miriam Odemba alichozungumza ni 100%, sio 90, 100 kwa 100. Na aliyoandika yote yako sahihi. Mimi namuunga mkono. Uwivu wa wasanii wako wa nini? Kama Miriam ni mkubwa, umemuita Ibraah tu kaambia bana usidili na Miriam Odemba sasa ni mkubwa. Uone tembea naye ni mdogo. Angalau Ibraah anaenda albamu ya pili, ana EP, ana albamu ya pili. Ana hata kiwanja, mtoto wa watu.
Ai baba, kwamba ana hata kiwanja Ibraah?
Hata kiwanja ana, hata tofali 100 ana. Na gari anayoendesha ni gari la kampuni. Sasa kampa nini Ibraah? Kamsaidia nini Ibraah? Safari ya Marekani ilikuwa ni ya kwangu mimi, ndiye akamweka Ibraah. Sasa umemsaidia nini? Yaani mtoto wa watu, sababu sio kumpeleka tu Marekani. Ameenda Marekani alipata nini? Sije kwa wewe ndio umesaini michongo yote, umevuta hela wewe mtoto wa watu ajipikisha show, hela zote unachukua wewe. Sababu kama mtoto wa watu anapata fedha, angefanya maendeleo, hata watu wangeona. Sasa gari analoendesha ambao hata mtu akiona Ibraah ana gari, basi sisi tujifunze kupitia sehemu alipo. Gari la kampuni. Yala faidika nini sasa Ibraah?
Ulisupport hadi Chinga Day zile show za Mtwara na tulikuwa wote. Zile show Ibraah alifanya watu walikuwa nyomi sana. Unataka kuniambia Ibraah avuti mpunga hata kwa zile show ambazo alikuwa anafanya?
Ile show yote ulioiona kule, ile mtoto jamani, muoneeni huruma. Mimi nilikuwepo. Kapiga nyomi, kapiga nyomi la kufa mtu. Na alipata hela nyingi sana. Lakini bwana mdogo kama alipewa hela nyingi kuzidi 100,000. Yaani show yake bwana mdogo, lakini fedha walichukua watu. Wakajifanya kuna mipango, si unataka kufanya video kubwa, si unataka tukufanyie hivi, unajua management inapokaa, wakawa wanakata wanakata kata. Ibraah mimi kwa mara kwanza mpaka sasa nijisikia vibaya. Nikutana naye mlangoni. Hiyo hata mkimuuliza ataambia, nikutana naye mlangoni. Mimi natoka, yeye anaingia. Tushamaliza show, tuko da, siku ya 4 bwana mdogo hajalipwa fedha. Madansa wake wanamsumbua sana, wanadai fedha. Yaani madansa wamemaliza show Mtwara, hawajalipwa mpaka da, bado wanadai. Madansa wanamsumbua Ibraah. Ibraah mimi nakutana naye pale mlangoni, uweze amini bwana mdogo. Kwa mara kwanza mimi namuona Ibraah analia mbele yangu. Ambia brother, sijui nifanye nini brother. Yaani sielewi. Kakangu nampenda sana lakini kwa nini aonyeshi mapenzi kwangu? Nafanya kazi kubwa, watu wamejaa, wamefanya nini? Mtwara watu wamenisupport, nimeingiza fedha nyingi sana brother. Sijapewa hata shilingi 100 mpaka dakika hii. Leo ni siku ya 4. Na hapa madansa ananipigia simu. Brother, mimi nafanya nini kakaangu? Nikamwambia kwa hili mimi nitaongea naye. Anachokifanya sio kitu kizuri. Kabisa, sio kitu kizuri. Ibraah mpaka kuongea akawa anashindwa. Analia. Ogopa unapomuona hata kama ni mdogo. Kumuona msanii mwenzio anatoa chozi ni mbaya sana. Show imeisha Mtwara. Kata fungu mpe mtoto hela yake, atajua mwenyewe anafanya nini. Si ana wazazi wake.
Na wewe mwenyewe ukupewa hela kipindi kile.
Mimi nimerudi mpaka hapa siku ya 5 ndo nikapewa hela 100,000 na mimi. Na mimi nimepewa 100,000. Piga mahesabu. Show kubwa kama ile. Kilichofanyika. Nikapewa 100,000. Nikamuuliza mdogo wangu, kwa sababu sio yeye Ibraah, uongozi wake, nikauliza jamani, hii 100,000 amenipa ya nini? Sijaelewa, ya kuweka mafuta au ya nini?
Au unajua ile show ya kule mwanangu, ile show mdogo wako tumemsupport nini? Nikamwambia watu wanasapotiana lakini sio kwa 100,000 jamani. Mbona mnakosea? Kwa sababu hebu niambie tu, usafiri tumepandia wapi? Mimi nimekujaje? Wafikiri mimi sina familia?
Na show ilikuwa na wadhamini.
Kila kitu, hakuna hasara ile show, fedha zimepatikana, nielewe ninachokwambia. Kuijaza na ngwanda ogopa sana. Kujaza ule uwanja ogopa sana hicho kitu. Basi mwana mdogo akimpa fedha zake, mimi wangenilipa vizuri. Huwezi amini, mimi nilipewa 100,000, Chida alipewa 100,000, Angela 100,000, Killy 100,000, Country Boy 100,000. Ndio nikamwita Country mimi. Nikamwambia hizi ni dharau mdogo wangu. Mwacho kufanyia kama hiki, huwezi kuendelea ndugu yangu. Naomba utoke. Akaniambia brother, sasa mimi hapa da sijui hata natokaje, ni mengi washanifanyia hapa, yani sina tahamu ya kukaa hapa. Nikamwambia sasa hiyo hamu ambayo huna toka. Mungu atakusaidia mbele ya safari. Hapo utachelewa. Unajua mimi uzuri wangu nilikuwa sijasaini. Na nilikataa mapema sana.
Na ulitakiwa usainiwe pale.
Nilikataa mapema sana. Nishasoma ramani nikagundua hapa hamna kasheshe.
Nitapotezewa muda tu.
Nitapotezewa muda tu. Mambo kufungana fungana mimi sitaki kelele, sitaki. Sitaki kwenda BASATA mimi. Sikukubali. Kwa hiyo bwana mdogo Ibra alihangaika na madansa wake. Baada ya siku ya tatu na mbele yake ndio akaja kupewa hela za madansa tu. Alafu akapewa laki ya mafuta.
Okay, H Baba, kwa ukubwa ambao unauona aliyokuwa nao mdogo wako Ibra na mziki wake jinsi ambavyo ulivyokuwa mzuri, kwa sababu Ibra of course ana kipaji kizuri. Alitakiwa na mafanikio gani ili kwamba tuone kabisa mziki wake unamlipa?
Ibra angekuwa safi sasa hivi tungekuwa tunamuongea Ibra mwingine na mafanikio yake yote yangeonekana. Alipo sio sehemu sahihi kwake. Mimi naongea sababu namjua Ibra ni mdogo wangu, na naongea sio kama namchukia mwanajeshi, hapana. Naongea kutoka moyoni. Ibra anaishi maisha magumu sana. Hakutakiwa kuishi hivyo. Ibra anapitia magumu sana. Kama aliwahi kukusimulia kwamba alikuwa analala store. Alisimulia mwenyewe. Mimi jamani, ndugu zangu, nilikuwa nalala store. Kwani nilikuwa namkuta? Sasa kwa mdogo wako ambaye umetoka naye sehemu moja, unayempenda, uweza kumlaza store?
Bado yuko Konde Gang kwa na store?
Twende hapo. Alisimulia mwenyewe. Sio mimi.
Hiyo alisema kwamba kipindi ana aso kabla hajakutana na Harmonize.
Ana aso akiwa wapi? Kazungumza, nimehaso nikiwa kwa mwanajeshi. Kabla ngoma hazijatoka.
Yaani yuko kwa mwanajeshi na analala store.
Sikasema mwenyewe. Kwani mimi? Na mimi nilimkuta pale Sinza pale.
Store kwa mwanajeshi.
Sio store tu, hadi getini. Ukipiga honi yeye anafungua mlango. Bwana mdogo alikuwa anajitafuta sawa kutoka, lakini mchukulie kama mdogo wako. Mmetoka sehemu moja. Kwa sababu mbali na kuimba tu, angekuwa hata kama kaja kuomba msaada, lazima umchukulie kama mdogo wako ambaye mmetoka sehemu moja. Usimnyanyase kwa sababu umetoka sehemu moja. Haya, kasimulia mwenyewe. Kwa kaja akasimama, lengo ni kwamba alichokipata na yasaidie familia yake. Hakuna msanii kwa sisi tunaotuona Bongo Flava 90% tunatokea familia za shida na matatizo, njaa, kalaa, balaa na mateso. Lakini kwa uwezo wa Allah anakupa wewe kipaji ili uje usaidie familia. Sasa bwana mdogo anapewa kipaji, anaimba vizuri, sauti nzuri, aje asaidie familia.
Anamlaza store.
Kabla ya ngoma yake haijatoka, yeye ndo kasimulia, sio mimi. Yeye usiseme H Baba akasema alikuwa anamlaza store. Ibra alisema nilikuwa nalala store. Umenisoma? Bwana mdogo kaja katoboa. Ana maisha mazuri. Sawa, maisha yapi sasa? Mdogo mpaka leo kiwanja ana tofali hata 100. Pakulala naye sijui sababu mara mwisho alikuwa analala studio. Sasa kwa nini?
Hii ya kulala studio tulizani uongo.
Rudisha hapa mic, rudisha mic hapa. Kwa nini? Unamshamisha mic za nini? Kwa nini umlaze mtoto wa watu studio? Angalia Mbosso anavyoishi. Siga mifano kwa kaka yako ulikotoka. Iga mfano kwa baba yako Diamond Platnumz Simba. Angalia Zuchu anapoishi. Umeshindwa kwa Ibra, mtoto wa watu anakuja kulala studio. Kwa nini umlaze studio? Haingizi pesa. Hizo platform ambazo Ibra anazipiga ni za nini? Wewe upati hela? Kwa nini unamtesa mtoto wa watu? Au kwa kuwa mnatoka sehemu moja?
Kutoka sehemu moja unatakiwa umpende kuliko mtu yoyote. Yani Ibra ingeonekana sasa hivi anakaa kwenye gorofa moja matata sana, swimming pool chini, Ibra kachil katulia, mama watoto huko pembeni, Miriam Odemba.
Na alitambulisha pamoja na Zuchu.
Ndio nakueleza sasa.
Zuchu sasa ananunua hadi mkufu wa milioni 30 na hivi anampa zawadi bosi wake.
Usilinganishe. Usilinganishe tena siku nyingine. Usilinganishe tena. Hivyo ni vitu vitu tofauti tayari. Huyu Zuchu alipo, bosi wake anapenda maendeleo ya wasanii wake. Lava Lava anakoishi si unajua? Mbosso anakoishi si unajua? Magari anayotumia si unayaona? Zuchu anapoishi si unapajua? Magari anayotumia si unayaona? H Baba anakoishi si unapajua? Magari anayotumia si unayajua?
Na ni V8 na ni range sasa hivi.
Sasa ndo ujifunze sasa. Bwana mdogo ana EP na album. EP na album. Wewe unajua pale kwenye management walivuta shilingi ngapi? Kwa sababu ya EP ya bwana mdogo.
Tupe exclusive ni kama bei gani?
Ndio nakueleza. Wamtendee haki bwana mdogo, hataki maneno maneno. Mimi sitaki kuongea mambo mengi. Wanatakiwa wafanye vitendo tu. Hataki kelele sasa hivi. Huu sio muda wa kupigishana kelele. Atende haki bini haki kwa sababu yeye alilalamika.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?